Bana, kuna issue kubwa sana ambayo inaendelea katika mtandao wa kijamii hususan wa Instagram. Sasa hapa kuna majibizano makubwa. Majibizano haya yameletwa kupitia kipindi ambacho kilikuwa kinarusha redio, na kipindi hicho ni Msumari wa Moto. Hapa walikuwa wakizungumzia wasanii ama artist wa kike ambao wameingia katika ndoa na kupoteza ushawishi kwa vijana. Na issue ambayo alikuwa na address alikuwa ni Gerard Hando katika kipindi cha Msumari wa Moto wa Wasafi pale Wasafi FM. Sasa Gerard Hando aliweza kuzungumzia namna ambavyo Nandy amepoteza ushawishi baada ya yeye kuingia katika ndoa, na akazungumza kwamba vijana wengi ndio wanapenda muziki, na unapoingia ama kutangaza kwamba umeingia katika ndoa unaenda kupunguza fan base fulani katika muziki wako, kwa maana kuna vijana ambao hawapendezwi kuona msanii ama artist ameingia katika ndoa, kwa sababu unajua msanii ni kivutio. Kwa hiyo kuna wengine ambao walikuwa wanapenda kukuona the way ambavyo ulivyokuwa unaishi na vitu kama hivyo. Sasa Gerard Hando aliweza kuaddress kupitia kipindi hicho ambacho kilikuwa live. Sasa Nandy kupitia kurasa yake ya Instagram aliweza kuposti muda kidogo almost kama saa 7 ambayo yamepita katika Insta story yake kuhusiana na taarifa hiyo, na akaeleza pale namna ambavyo ameaddress issue hiyo yote, lakini mwisho wa siku alikuja kuzungumzia namna ambavyo Wasafi huwa wanachuki juu yake. Aliongea maneno mengi sana na akazungumza vitu vingi. Sasa baada ya hapo Baba Levo kupitia kurasa yake ya Instagram alikuja kuaddress ama kutoa info kuhusiana na issue hiyo, na hapa Nandy alikuja kumjibu Baba Levo kutokana na kile ambacho Baba Levo aliweza kukiongea. Sasa hapa Baba Levo yeye aliandika kwamba kwanza aliweza kuposti picha ya Nandy, lakini pia akaambatanisha caption ambayo ilikuwa ikisema kwamba punguza mdomo dada yangu, toa ngoma kali, acha mapambano na media, itakutoa kwenye focus yako. Wewe ni msanii bora wa kike kwenye nchi hii, ila tangu uolewe umefocus kwenye ndoa na mtoto, so lazima watu watoe maoni yao. Sasa hii ilikuwa ni caption ambayo Baba Levo ameambatanisha hapa, na yeye akakazia pale pale ambacho Gerard Hando ameweza kukiaddress katika kipindi hicho kwamba ndoa imemtoa katika focus ya muziki. Sasa hivi amefocus kwenye issue ya ndoa, lakini pia kuhusiana na mtoto wake. Sasa hivi ni kama haupi priority muziki wake ambao umemfikisha hapa ambapo yupo sasa hivi. Sasa katika comments alikuja Nandy kujibu katika kurasa hiyo ya Baba Levo. Nandy aliweza kucomment comment mbili. Comment ya kwanza aliandika kwamba alafu ngoma kali natoa tangia 2018, sio la kushauriwa hilo. Yeye alimjibu hilo kwamba toka 2018 huwa anatoa ngoma. Sasa hilo sio swala ambalo yeye anaweza akamshauri. Kwa hiyo anajua nini ambacho anakifanya. Lakini katika comments ambayo ilikuwa inafuata alijibu kuhusiana na ndoa, lakini pia alijibu kuhusiana na mtoto. Yeye hapa akaandika kwamba nikifocus na ndoa yangu kosa liko wapi? Kabla sijaolewa si bado mliitisha interview za kunitukana? Hebu waulize mabosi zako, kwa nini mnaweza kutumia siku 4 kujadili cover langu tu la simu? Lakini nimetoa msanii wa kike hamjawahi kumjadili. Kuna mengine makubwa tu mmekuwa mkifanya na kaaga kimya mpaka kupambania nikose vibali vya Nandy Festival Zanzibar, na wewe ulikuwepo. Kuna siku nitaongea, naomba mniache. Akaweka emoji fulani hivi ya kuomba. Lakini pia akaendelea kusema maoni gani ya kusema eti mtoto wangu hawezi kushawishiwa na Nandy? Hayo ni maoni au personal attacks? Kwani mimi nafanya kazi kwa ajili ya mtoto wake? Sasa hiki ndicho ambacho Nandy aliweza kujibu katika comments hii. Hapa amezungumzia kuhusiana na ndoa yake kwamba kuolewa ama kufocus katika ndoa kosa liko wapi. Ni maswali ambayo alikuwa akiauliza katika comments, lakini pia amezungumzia kwamba walishawahi kuitisha interviews za kumtukana na vitu kama hivyo. Okay, lakini pia akaendelea kusema kwamba wametumia siku 4 kujadili cover la simu yake. Kama utakuwa unakumbuka kuna nyakati fulani hivi cover la Nandy lilikuwa ni story mjini, kwamba ni cover ambalo ni kama la rangi ya gold hivi I think, kama sijasahau vizuri. Sasa lilikuwa ni story kabisa, na ndicho ambacho hapa nazidi kukumbusha kwamba walitumia kama siku 4 hivi kujadili cover, kitu ambacho Nandy kwake yeye anaona kama ni issue ambayo sio poa. Lakini pia akazungumzia namna ambavyo amekuwa na ushawishi kwa mtoto. Hapa anazungumza kabisa kwamba maoni gani ya kusema eti mtoto wangu hawezi kushawishiwa na Nandy, hayo ni maoni au personal attacks. Hii ni kauli ambayo ameweza kuitoa Gerald Hando, lakini pia ameweza kuita Baba Levo kwamba mtoto hawezi kushawishiwa na Nandy. Kwa sababu gani? Nandy kaingia katika ndoa. Hiki ndicho ambacho Nandy anajaribu kuiaddress hapa. Sasa story hii imekuwa kubwa na inaonekana kabisa majibizano kutokana na hiki ambacho kinaendelea hayatoishia hapa. Lakini pia hata katika comments za watu wengine hapa utakuja kugundua kuna watu wamependa, lakini pia kuna watu wamezidi kukosoa kwa kile ambacho Baba Levo ameweza kukiaddress. Huyu yeye anasema wewe ndo nilikuwa na kuonaga una akili lakini kumbe boss. Yes, vitu kama hivyo. Lakini mwingine akasema hii nchi haijulikani watu wanataka nini, akaweka emoji fulani hivi ya kucheka. So ni namna ambavyo watu wameweza ku address kile ambacho wanakifikiria. Ni hapa namuona DJ Chris Nyeti yeye akasema huu uonevu una mwisho tu, au sio? Lakini pia Baba Levo hakuishia kuposti issue hii ya Nandy katika posti hii tu. Kuna posti ambayo imefuata hapa, yeye ameposti akaandika, ni kama cover imeandikwa Baba Levo featuring Nandy niacheni. Manake kwamba ni ngoma ambayo inakuja. Lakini pia katika caption ameweza kutusanua kwamba Jumatatu saa 4 akaweka emoji fulani hivi za kucheka kwamba kuna ngoma ambayo inakuja. Na hapa katika comments amekuja Lina akaweka emoji za kucheka, Masha Love yeye akasema unakera, mmoja Raska Usembo akaweka emoji ya kucheka, Kerma Story emoji ya kucheka. Sasa sijui kama ni serious kwa hiki ambacho anakisema Baba Levo hapa kwamba Jumatatu kutakuwa na ngoma, ama ni issue nyingine ambayo ni kama amemdhihaki hivi kutokana na sasa hivi Nandy ametrend kutokana na hii story ambayo tayari ameamua kutusanua. Ni issue ambayo imekuwa viral kweli kweli kutokana na hiki ambacho Nandy ameweza kukisema. Kwanza kuhusiana na kusemwa sana katika media hiyo ya Wasafi, lakini pia kuzungumzwa katika namna tofauti tofauti katika media hiyo ya Wasafi. Sasa kama ulikuwa haujui nini ambacho kipo, hiki ndicho ambacho kinaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii. Ni bato ama majibizano makali baina ya Nandy pamoja na media ya Wasafi. Lakini pia sio media in search, ni watu ambao wapo katika industry hiyo ama kiwanda hicho cha Wasafi. Hapa namzungumzia Baba Levo ambaye yeye ametoka hadharani kabisa na kuonesha namna gani ambavyo ameweza akaguswa na issue hii ya Nandy. Lakini pia kuna Gerald Hando ambaye bado hatujamsikia yeye kasema kitu gani kuhusiana na issue hii. Sasa salia hapa kwa ajili ya kupata update zaidi kuhusiana na majibizano haya. Lakini pia weka comment yako hapo. Nini mtizamo wako? Nafikiri kweli Nandy atakuwa amepunguza ushawishi kwa vijana ambao walikuwa ni fansi wake tangu 2018 kama ambavyo anasema anatoa ngoma kali, smash hit baada ya hit, back to back. Weka mtizamo wako kwenye comments. Au nafikiri ndoa imeweza kumtoa katika focus ama kuifanya muziki wake kuwa priority? Weka mtizamo wako pia kwenye comment hapo. Na nizidi tu kukumbusha kutucheck us on Instagram kama Mwendokasi TV, lakini pia check me there on Instagram kama Voice of Siraji _. I'm sign out mpaka wakati mwingine, bye bye.